Now, in the wake of the recent ruling over the case against Deputy President William Ruto and radio journalist Joshua arap Sang, Tanzanians have expressed their view on the International Criminal Court.
Hii mahakama kwa upande mwingine ina faida yake na ina hasara yake, unaona? Sababu mfano mzuri, hasara zake kwamba inaonekana kwamba inahukumu sana viongozi wa Afrika kuliko Ulaya na Marekani, kwa sababu mfano kuna viongozi mbalimbali wa Ulaya washafanya makosa mbalimbali, lakini hiyo mahakama hawapelekwi kule. Japokuwa mahakama bado iko chini ya Umoja wa Mataifa, lakini inaonekana kwamba Waafrika ndio wanaopelekwa kule zaidi, kwamba wamecommit makosa ya war crime, sijui crime against war. Lakini ukija katika upande wa pili, faida yake ni kwamba kwa sisi Afrika wenyewe kama sisi kuhukumu viongozi wetu wa juu ni kazi sana. Mfano Afrika, kwa hapa Afrika Mashariki tu katiba zetu zenyewe haziruhusu rais akishachia ngazi, katiba inamkataza asihukumiwe. Ina maana kwamba kipindi kile alivyokuwa madarakani, kwanza kipindi kile ambapo hajaingia madarakani kama akafanya makosa, na akishaingia madarakani na hata akistaafu, hata kama alifanya kosa la aina gani lolote, katiba ile inamlinda kwamba usiweze kufungua kesi mahakamani dhidi yake. Maana yake nini? The option ambayo inapokuwepo ambayo yenye nguvu ni ICC, unaona? Na inachoonekana kwamba ndiyo kweli mahakama ina matatizo, lakini kuna baadhi ya viongozi wengi wa Afrika wanataka kujitoa kwa sababu wanajua kabisa kwamba ile mahakama ina uwezo wa kuconvict. Ila katiba zetu nyingi, hata mahakama kuu ya Afrika haiwezi kuhukumu wale viongozi. Kwa hiyo ndio mtazamo wangu tu kwamba ina faida na hasara zake.
Mi naona kwamba kwa kweli kwa si wa Tanzania tunaona kwamba ni vizuri wao waachiliwe ili wajenge nchi yao kwa pamoja. Na la pili vile vile si wa Tanzania tunaona kwamba mahakama ya ICC ina wahukumu, yani kuwakamata viongozi wa Kiafrika tu. Wazungu mbona hawakamatwi?
Kimantiki sielewi kuna maana gani mtu ameshaambiwa kwamba alifanya makosa alafu baadaye akawa ni mzuri. Hili somo hili la kwanza hili alikuwa na makosa, na hili la pili kawa mzuri. Ina maana hapa kuna sheria ipi iliyotumika? Ya kwanza ilikuwa hawajaangalia sheria, na hii ya pili vile vile ndio wameangalia sheria. Hapa mimi sijaielewa. Kwa hiyo ina maana kwamba mahakama hii inatusababisha si wananchi kutuchonganisha au Afrika kutuchonganisha.
Kilichofanyika kule mahakama ya ICC ni kutokuwa na ushahidi wa kutoka bara la Afrika. Kwa anayeendesha kesi ndio huyo huyo nitakuwa atoe ushahidi. Alafu huyo huyo tena apate nani? Huyo huyo tena nitakuwa apate ushahidi kutoka Afrika, lakini sio Afrika tujaenda kutoa ushahidi, hususan Kenya. Kwa hiyo wale walichokifanya wamekosa ushahidi ule wa moja kwa moja.